Naam, uhali gani mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu mahala popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena mzuri ambapo tuko kwa ajili ya kukupasha yale ambayo tumekuandalia, na hii leo tumebahatika kukutana na kiongozi mmoja ya viongozi wa dini mkoani Mbeya. Tutakujuza kwa kukukaribisha tu. Mimi ni Josia Sinkala na hii leo hatutazungumza na mwingine, ni mchungaji Daktari Steven Kimondo ambaye ni mchungaji mstaafu kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na tukukaribisha sana. Tutakuwa na mazungumzo mafupi kwa habari ya mwenendo wa siasa za nchi kwa ujumla wake, lakini maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika baadaye Oktoba 2025, lakini pia suala la ushiriki wa viongozi wa kidini, viongozi wa dini, ushiriki wa viongozi wa dini kwenye masuala ya kwenye maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Baba Mchungaji, Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sinkala
Amina. Habari za siku, habari za miezi michache ambayo hatujaonana tena hapa.
ni njema sana, namshukuru Mungu amenipa afya njema, naendelea vizuri. Nashukuru kwamba mmenitembelea leo baada ya kitambo kupita.
Na
Nimefurahi sana. Karibuni.
sawa, tunashukuru sana. Lengo kubwa hata kufika hapa ni kupata maoni yako, mtizamo wako, hasa tukianza na swala la mwenendo wa taifa kwa ujumla wake. Unalitazamaje baba mchungaji Daktari Kimondo?
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Maoni yangu kuhusiana na mwenendo wa kisiasa hapa nchini na hasa kuelekea uchaguzi mkuu.
Naam.
Kwa maoni yangu, sitazungumzia mwenendo wa kisiasa pasipo kugusa yale tunayoyasikia yakiimbwa mitaani, no reform, no election. Hoja hii imekuwa ikizungumzwa sana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakisema kwamba wao wanasema kutokana na uzoefu jinsi walivyoona chaguzi za huko nyuma na hasa kuanzia mwaka 2019 kuja 2020 na kuja 2024, ambapo ilionekana wazi kabisa kwamba chaguzi hazikufanyika kwa utaratibu wa kawaida. Wale kwa maana ya kwamba wale waliokuwa washiriki kwenye uchaguzi huo hasa kutokea vyama vya upinzani, wengine walikataliwa wasishiriki kwa madai ambayo hayakuwa na msingi, na wengine walikufa kwenye huo mchakato, na wengine hawakutangazwa ingawa wananchi waliwapigia kura, wakatangazwa watu ambao hawakupigiwa kura. Kwa hiyo Chadema, kutokana na uzoefu huu, tukawasikia wakisema sasa hatutakubali kuingia uchaguzi ufanyike pasipo reforms kufanyika. Kwa wamekuwa wakitumia maneno no reform no election. Sasa wao wamesema, lakini ninavyoona, ninaona kama jambo hili limekuwa ni la wananchi wengi ambao kweli wana nia njema na taifa hili. Wapiga kura wanasema ni kweli tumekuwa tukiibiwa kura zetu, tukiwapigia kura watu fulani wanatangazwa watu wengine. Sasa baada ya huu wimbo, baada ya Chadema kuanza, nakuta unaimbwa na watu wengi na wengine hata kutoka ndani ya CCM, na hasa nimeona baada ya wana CCM kuanza kuchukua fomu kugombea udiwani, kugombea ubunge, kuna watu wamekatwa, wameanza kulalamika, wameanza kusema sheria hazifuatwi. Na hivi majuzi tumemsikia Polepole akizungumzia kwamba aliyeteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya rais hakufuata mchakato wa kawaida waliouzoea. Kwa ni kama na yeye anasema huu taratibu hauko vizuri. Na mimi Nikiangalia nasema kama Chama cha Mapinduzi wao wenyewe hawafuati taratibu zao walizojiwekea, itakuwaje kwa watu wa vyama vingine ambapo sasa Chama cha Mapinduzi ndo kinasimamia mchakato mzima, watakuwa salama?
Sawa. Wakati unautaja wimbo mmoja wa No Reforms No Election wa Chadema, kuna wimbo wa pili ambao ni Tunatiki Oktoba. Huu hujaupata mchungaji?
Nimesikia na nimeelewa kwamba tunatiki ni hoja inayotolewa against, kinyume na no reform no election. Kwa wanasema nyinyi kama mnasema hakutakuwa na uchaguzi, sisi tutatiki, yani tutaenda kuchagua.
Umesikia ikitolewa na nani mchungaji ama kina nani?
Siwezi kusema jina la mtu, ila ninajua ni watu wa Chama cha Mapinduzi, hasa vijana. Ninaona kwenye mitandao hiyo, na wakati mwingine naona maneno na alama ya tiki kwamba Oktoba tunatiki.
No. Sawa. Sijui najaribu kuwaza mimi, unisaidie mimi. Kama tuna makundi mawili sio mbaya, kwa sababu palipo wawili hata hapa katikati ya mimi na wewe tuna mawazo tofauti. Kukinzana ni kawaida palipo na mtu zaidi ya mmoja. Kama taifa tukiwa na makundi mawili ama zaidi ya mawili, niseme mawili ambayo nayaona mbele yangu, tunatiki na no reforms, tutafika ezi Tanzania hasa kwenye uchaguzi mkuu huo?
Ndiyo, hapana. Ndiyo, kwa maana ya kwamba mkiwa wote na wazo moja pia sio jambo jema. Ndio maana tumekuwa tukilalamika bunge kwamba halifanyi kazi kwa sababu wote wanasema ndiyo. Lakini hapana inategemea na hoja mnayoizungumzia. Kama hoja ni ya maana, ni ya faida kwa wote, tunapo tofautiana mawazo na kubishana, maana yake tunasema tufikiri vizuri juu ya jambo hili. Na baada ya kufikiri vizuri ndipo mnasema tumeamua hivi. Sasa tunaenda kwa pamoja. Vinginevyo pia tusingelikuwa tunakuwa na chaguzi kwamba wote tumefikiria awe ni huyo huyo, hatutofautiane mawazo. Hatuwezi kuishi kwa namna hiyo kama binadamu. Ila sasa tuangalie tunabishana katika jambo gani. Kama jambo ni la msingi, tukubaliane. Sasa hivi mimi nimesema kuhusu kwa mfano juu ya uchaguzi unaokuja kwamba wapo na ni wengi wanaosema taratibu za kutuongoza kufikia neema, kupata viongozi wazuri hazifuatwi. Kuna baadhi ya watu wanapendelewa kwa taratibu zilizopo. Sasa hizo tuzibadilishe ili kura yako wewe Sinkala, kama ni ya ndio ihesabike ni ndio, kama imesema hapana ihesabike kuwa ni hapana, kwa kiongozi ambaye wewe unamtaka au humtaki. Sio umpigie kiongozi kura ya ndio alafu mwingine kule akabadilishe hiyo ndio yako aipeleke kwa mtu mwingine asiyehusika ambaye wewe hukumpigia kura. Na hii tusipokuwa makini tunaliharibu taifa kwa kufuata utaratibu ambao tumeufanya kuanzia 2019, 2020 na 2024, tunaliharibu taifa.
Huo utaratibu mchungaji umetoka wapi unadhani?
Haujatoka mbinguni, haujatoka nchi za kigeni, umetokea hapa Tanzania, na wanaofanya ni watawala. Na ndiyo maana wanapoambiwa sasa tufanye reform hawataki. Na kuna jambo la kunishangaza mimi kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama tawala kwa sasa, wao wanasema ni chama kongwe, kina wanachama wengi, kinapendwa sana, na sasa hivi kwa uongozi wa mama wamejenga miradi mingi kila mahali, wanaonyesha hivi.
Sasa swali najiuliza, kama hivi ndivyo, hofu ni ya nini kufanya mabadiliko yanayotakiwa? Mabadiliko ambayo sio kwa faida ya chama kimoja kinachodai no reform no election, bali ni kwa faida ya taifa zima. Hofu inatoka wapi? Kama kweli wamefanya haya yote mazuri na wanapendwa, wakifanya reform maana yake bado wanao watu watakaowapigia kura. Sasa wanaogopa kitu gani? Lakini kuna jambo lingine hapa, na nitawaomba waandishi wa habari mnisaidie kuuliza kwa wengine wanaojua. Nimeona baskeli zina jina la mgombea mmojawapo, na kabla ya kipindi cha kampeni nimeona pikipiki zina jina la mgombea mmoja wa chama tawala. Tumeona magari. Hivi vitu vimeenea nchi nzima. Kama ni vitu vilivyoandaliwa na chama, ningetegemea viwe na nembo ya chama, lakini sio jina la mtu binafsi. Na pia tungetaka kujua mfadhili ni nani, hela zimetoka wapi? Nisaidie kuuliza. Ingelikuwa ni vyama vya upinzani wamefanya hivi, tusingesema kwamba hawa wametoa rushwa. Naomba mtusaidie kuchunguza hivi vitu vimesambaa kila mahali, vimetoka wapi na kwa nini vina jina la mtu mmoja na kipindi cha kampeni bado hakijafika?
Sawa, mchungaji, asante kwa kuibua lingine hilo sasa. Kama haliathiri katiba, haliathiri sheria zetu, mtu akaguswa kufanya hivyo, yeye kama yeye, kwa sababu hajamtaja mtu, kuna shida gani?
Anafanya kwa mazingira gani? Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Kwa nini yafanyike sasa? Kwa nini yasihusianishwe na mambo ya uchaguzi? Lakini pia kwa nini jina kama na nia njema anajitangaza yeye kwa jina lake? Kwa nini? Lazima tujiulize. Kwa nini kama ni msaada asiseme nimempa fulani msaada huu, jamani mna shida, endeleeni. Hakuna nembo ya jina la mtu wala chochote. Mimi nimewapa msaada kwa ajili ya kufanyia kazi fulani. Lakini kwa nini kunakuwa na signature ya mtu ambaye pia ni mgombea? Ndio maana najiuliza.
Una shaka na chochote hapo?
Ndiyo, rushwa. Kwangu ni rushwa.
Sawa. Kwenye mazungumzo yako umetaja Chama cha Mapinduzi kama kina mashaka, wasiwasi kuelekea uchaguzi mkuu, hata pengine kuhofia kufanya reforms ama kubariki swala la reforms ambazo zinadaiwa na upande wa pili wa wapinzani, mathalani Chadema. Una uthibitisho gani ama nini kinachokufanya useme ama uone kwamba CCM wana mashaka?
Mbona liko wazi? Madai ya kutaka reform yameanza lini na wamechukua hatua gani? Liko wazi, hawataki. Na kwa nini hawataki? Kwa sababu wanajua uchaguzi ukiwa wa haki, kwa kufuata taratibu na ukiwa huru, ninaamini CCM haiwezi kupita. Na Polepole alisema, ambaye ni mwana CCM, uchaguzi ukiwa huru na wa haki, CCM ifunge virago. Haya si maneno yangu. Kwa CCM maana yake, kwa maneno ya Polepole, wanakataa kufanya reform kwa sababu wanajua hiyo itakuwa njia ya kuwaondoa madarakani, na wao hawataki kujitia kitanzi wenyewe.
Tukimalizia hapo kwenye eneo la uchaguzi, mchungaji, kuelekea uchaguzi huu mkuu, kama tunatiki na kama tunazuia uchaguzi kwa madai kwamba hakuna reform, sheria rafiki za kiuchaguzi, ushauri wako ni upi ili kuhakikisha sasa tunabaki kuwa taifa moja, pamoja na hawa wanaosema tunatiki, pamoja na hawa wanaosema tutazuia uchaguzi?
Ushauri wangu ni wale walioshika mpini Chama cha Mapinduzi wakubali kukaa chini na vyama vya upinzani, wazungumze kuhusu hatima ya nchi, na mgogoro upo kwenye sheria za uchaguzi. Kwa Tukae kabla ya uchaguzi tuzungumze kuhusu haya, tukubaliane tuendeje kwenye uchaguzi. Na hawa wanaopiga kelele wanaonyesha njia, tufanye mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ndipo wote kwa pamoja na kwa amani tuingie kwenye uchaguzi. Na uchaguzi hayo yakifanyika, mimi najua tutaendelea vizuri. Na CCM hawana sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu wao wana mtaji, wana wanachama wengi, watu wanawapenda, alafu wamefanya mengi ya manufaa kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Kama hatafanyika, kwa sababu tunavyozungumza hivi miezi inazidi kuyoyoma, siku zinazidi kusogea kuelekea uchaguzi mkuu. Kama hatafanyika hayo, unaona taifa la aina gani baadaye?
Ninachokiona mimi sio nabii, ila ninachokiona kinaweza kutokea. Uchaguzi ukifanyika katika mazingira yalivyo sasa, kwa namna ya mazingira yalivyo sasa, tutegemee hali ngumu baada ya uchaguzi, kwa sababu sisi pamoja na kwamba tunasema sisi ni matajiri kuliko nchi za kigeni, lakini tumekuwa tegemezi. Maendeleo yetu na uchumi wetu unategemea misaada kutoka nje. Sasa uchaguzi ukifanyika katika mazingira ambayo sio sawa, na watu wamesikia au wanaotusaidia na wamejaribu kupiga kelele kwamba jamani, turekebishe haya mambo, sisi tumefanya masikio kuwa hayasikii. Sasa tukilazimisha uchaguzi ufanyike kwa hali ilivyo sasa, ndiyo tutapata viongozi, lakini hao viongozi hawatakuwa na ushirikiano na mataifa ya kigeni, na kwa sababu hiyo tutakosa misaada. Tukikosa misaada, hali ya uchumi ndani itakuwa ngumu. Na sasa hii haitawaathiri tu hao wanaodai reformu sasa, tunaowagomea sasa, itatuathiri sisi wote. Mimi kama mchungaji nitaathirika, kwa sababu uchumi ukiharibika, sitakuwa na soko langu binafsi kama mchungaji nitakako kwenda kununua bidhaa. Bidhaa zitakapokuwa zimepanda bei, na mimi itanigusa, itamgusa na mwana CCM, itamgusa na mwana Chadema, itamgusa na mwana CUF, NCCR, hata Chauma. Kwa hiyo haya mambo tunapozungumzia kwamba ni ya kitaifa, tuyaangalie kweli katika sura ya utaifa, tusiangalie katika hali ya kusema mimi ni wa chama gani, chama changu kinasemaje. Tuangalie mambo kwa upana kwamba yatakuwa na athari gani kwa sisi wote.